Wachezaji wa Young Africans wakiwa katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo ambapo wanaelekea katika basi lao tayari kurudi kambini. Of course ni mara baada ya mchezo kuahirishwa. Kimsingi ni moja kati ya michezo ambayo so far so good ilipangwa hii leo tarehe ya 23 dhidi ya JKT Tanzania, wanajeshi wa kujenga taifa, lakini bad enough ni kwamba pitch ya uwanja wa Jenerali Isamuhyo of course ni imeathiriwa na mvua hizi ambazo zinanyesha sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo miundombinu ya viwanja katika upande huu hususan katika kanda hii ya Dar es Salaam hali si nzuri sana, na hii kutokana na of course mvua hizi ambazo zimekuwa zikinyesha mara kwa mara. So far so good, lakini tunazungumza juu ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa tayari katika mchezo huu. Ni Ibrahim Bacca naye anaonekana akirudi kuelekea katika basi ambalo liliwabeba wachezaji. So far ni mara baada ya taarifa rasmi kutoka katika bodi ya ligi ya kwamba mchezo huu umeahirishwa, na huyu ni Shahani of course ni mmoja kati ya vijana ambao wanakuja juu kwelikweli. Max Nzengeli pia kiungo huyo mkabaji na sofa sorry, kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye yuko katika ubora wake na anaonyesha makali yake kwa kiasi kikubwa sana. Huyu ni Dennis Nkane, lakini pia Jiza huyu of course na wachezaji naona wanaona wachezaji wengine hapa sofa, namuona Okrah Magic, namuona Zawadi Mauya sofa, huyu ni Kibwana Shomari na wachezaji wengine wengi ambao wanaonekana hapa, Kibabage, Dennis Nkane, Scott Mahrez, Makudubela, kapteni Mwamnyeto, Joseph Guede na wachezaji wengine ambao wanaonekana hapa ni wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa tayari kukipiga leo dhidi ya JKT Tanzania. Pengine of course watu wanawaza kwamba ingelikuwa ni siku nzuri, ingelikuwa ni siku ambayo pengine Young Africans ingeliongeza pointi 3, lakini kimesalia kuwa ni kipolo na wanasubiri taarifa rasmi kutoka katika mamlaka ya mpira, nazungumzia TFF, kuona ni lini na wakati gani mechi hiyo itapangwa tena. Namuona pale Dickson Job akiwa anakenua meno, hali yake ni anaonekana kuwa na hali ya furaha kwelikweli, na huyu ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, moja kati ya makocha ambao of course wapo katika kiwango bora sana, moja kati ya makocha ambao wanafanya kazi iliyo.